Nikawa namwambia mganga, yeah, sasa mbona hii hali imekuwa ngumu?
Mm.
Imekuwa yani hali ngumu zaidi kuliko hata ile ya mara ya kwanza.
Yeah.
Ananilazimisha nicheze, ananilazimisha nimwimbie, yani naweza nikaimba hata lisaa lizima bila kupumzika.
Mm. Mhm.
Naimba tu.
Mm.
Yani ninaimba, sijui nyimbo zinatoka wapi, lakini zinakuja tu zinatiririka hivyo hivyo, naimba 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 mpaka akaniambia sasa hili tatizo lako hili sasa linakuwa gumu.
Mm. Mm.
Akanipa tena dawa nyingine, akanibadilishia tena akanipa.
Mm. Okay.
Aliponipa hiyo dawa tena nyingine, badala hiyo dawa nikawa natumia, lakini sasa likaanza na lenyewe kuja.
Mm.
Nikawa nasikia sasa harufu ya sigara, sigara linavuta sigara.
Mm.
Zamani kwa sisikiaje. Sasa likawa lina yani harufu ile ya sigara ile unaisikia sasa anavuta.
Yeah.
Huko mwenyewe ndani umekaa na kwenye chumba huko na kwenye nyumba ya mganga unakaa hapo.
Okay. Uh-huh.
Anavuta sigara anakuita. Mke wangu niko hapa.
Okay.
Sasa mbona umekuja kunishtaki?
Mm.
Umekuja kunishtaki hapa, unasema eti nakutesa. Mimi nakutesa nini? Mbona nakupenda? Yaani jinsi unavyoniimbia hivyo mimi ndo nafurahi.
Mm. Mm.
Jinsi unavyocheza mimi nafurahi.
Mm.
Sasa nikamwambia sasa maisha ya kukuchezea muda wote, sijui kukuimbia nyimbo, yani kama vile yani mimi siwezi hata kupumzika, naimba tu naimba mpaka saa ngapi?
Mm.
Akasema hamna. Unisamee kama nimekukosea, nisamee. Hivyo vituko basi mimi nafanya nini?
Mm.
Naviacha. Nikamwambia huyo mganga sasa eti amesema ataacha.
Mm.
Lakini nikamwambia sasa huyu jini uliyenipa alikuwa ni wa kunilinda au na wewe uliniozesha?
Okay. Yeah. Mm.
Akaniambia mimi yule jini nilikupa kwa sababu ili akakulinda wewe afu akamtoe yule mwingine.
Mm.
Sasa nikamwambia sasa kwa nini huyu amekuja tena kunioa na nimefunga naye tena ndoa nyingine, inakuwaje sasa hapa?
Mwingine, eh? Mm. Mm. Mhm.
Akabaki na yeye sasa yuko njia panda ajui sasa.
Mm.
Na yeye ndo mganga, afu sasa ajui sasa anisaidieje. Nasema sasa sasa mbona yeye tena inakuwa vita tena nyingine hata sielewi sasa.
Yeah.
Mimi nimekupa tena mlinzi, alafu tena anaenda tena kukuoa tena anafunga ndoa na wewe.
Mm.
Akasema hapana. Kanigeuzia tena dawa, akanipa dawa nyingine, akaniambia wewe unaoga, unaamka hata saa 8 za usiku, unaenda unaoga.
Mm. Yeah. Mhm.
Unamuita, unaita majina yote, jina lake unamuita. Hivyo hivyo.
Mm.
Kweli naamka usiku ninaoga.
Mm.
Lakini hali ikawa vile vile, akawa ananiita sasa mpaka kwenye kwenye maji.
Mm.
Na siku moja nimeenda kwenye maji kuteka maji huko.
Mm.
Akawa ananiita kabisa kwenye maji, ananivuta. Najikuta nimeingia kwenye maji humo.
Okay.
Yaani ukiingia kwenye maji, yani anamaliza haja yake huko huko kwenye maji. Kila kitu anamaliza kwenye maji. Kwa hiyo unatoka, yani wanakukuta watu sasa.
Mm.
Yaani hata fahamu, yani zipo kama hazipo. Hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Narudi nyumbani, anakwambia mke wangu, kwa sababu wewe unanikera sana siku hizi, ndio maana nimeamua kukufanyia haya.
Mm. Mm.
Unataka kuniacha na kuona kabisa mimi naona hata mbele huko.
Yeah.
Ninayaona ya mbele huko. Unataka kufanya nini? Kunikimbia.
Mm.
Unataka urudi wapi? Kule, kule na kukukataza usiombe. Lakini wewe naona sasa unataka kuokoka.
Mhm. Mm.
Unataka kukimbia na wala sitakuruhusu.
Mm.
Yaani uondoke hapo.
Yeah.
Nitahakikisha kabisa unakuwa na mimi daima.
Okay.
Nikamwambia hamna, siwezi nikaishi na wewe. Kwa sababu wewe uliniambia kwamba unamtoa yule mbaya, unakuja wewe mzuri ili unisimamie hapa.
Mm. Mm. Yeah.
Ili mambo yangu yafanye nini? Yaende.
Mm.
Lakini naona sasa hivi tena naona anza kunitesa. Unaniambia sitaki kuwa na mtu huyu, mara nikiwa na marafiki zangu unanikataza, unanichagulia marafiki. Huyu rafiki simtaki, kuwa na naye huyu, kuwa na huyu.
Mm. Mm.
Sasa mara vitisho usiku nikilala, vitisho vingi vingi vingi.
Mm.
Mara umeweka hata kibakuli hapa, unashangaa hicho kibakuli kinaanza kucheza tu.
Chenyewe.
Chenyewe tu kinacheza tu.
Okay. Mm.
Yaani ukinaenda unakibeba hivi kinacheza, kinaanza tena kucheza, kinacheza. Nikasema haya sio maisha. Umeweka chupa yako kama hapo, unashangaa inazunguka tu, inazungushwa, inazungushwa.
Ah.
Nikasema haya maisha sasa siyawezi. Kwanza hata kulala usiku naogopa sasa. Wewe unanilinda kama unilindi vile.
Mm. Okay.
Wachawi kama ni wachawi bado wanakuja tu. Wananiwangia bado upo, wanasema unanilinda au wewe ndo mwenyewe labda unajigeuzaga, labda unakuja unaanza kunitisha kama vile mchawi sijui.
Yeah. Mm.
Akasema hamna, wewe tumia dawa, mimi nipo hapa. Nikasema hapana, hii hali bora niachane nayo, kama ni kumrudia Mungu kabisa kikweli kweli sasa, kwa sababu hii mizigo imenielemea sasa, yani ni kama maji sasa yako shingoni hapa yamenizidia sasa.
Mm. Mm. Okay.
Nikasema ni bora nirudi kwa Yesu, yani bora nirudi kwa Yesu.
Yeah. Mhm.
Nikawa nawapigia simu wenzangu, nawaambia, wanasema Bora tu uje huku uombewe.
Mhm. Yeah.
Kuna huyu mdogo wangu alikuwa anakaa huku Mwanza sasa.
Okay.
Akaniambia bora uje, kuna kanisa moja la Malisa huwa wanaombewaga sana.
Mm.
Yaani ukija huku na imani utapona.
Yeah.
Na kweli nikasema sasa nije, lakini kabla sijaja sasa huku, yaani njiani kulikuwa kuna vikwazo vingi sana.
Mm.
Yaani vile vizuizi vya kuzuia ili mradi tu nisije huku.
Mhm. You see. Mm.
Yaani vizuizi vikainuka, mara naumwa, yaani niko hoi kabisa sijiwezi. Nikarudi tena kwa mganga, akaenda kunipa dawa.
Mm.
Nikaanza kutumia tena, natumia hivyo hivyo.
Mhm. Tuendelee na Shivango sasa. Kuna matukio mengine ambayo ni mengi ambayo uliyafanya ukiwa na Shivango. Tuelezee yote.
Nilipokuwa na Shivango kuna matukio ambayo na yeye tena alienda akaniambia niyafanye.
Mm. Yeah.
Kuna siku moja akaniambia twende tukatembee.
Mm. Yeah.
Tulipoenda kutembea akaniambia leo tunataka tuende wapi? Mwanza tukatembee.
Okay.
Akaniambia kweli
Kipindi hiko mko Morogoro.
nipo Shinyanga.
Alivyorudi Shinyanga, sawa sawa, eh.
Nipo Shinyanga. Akaniambia inabidi ukalipie kwenye basi twende. Nikasema haya.
Mm.
Nikaenda stendi pale kweli. Nikalipia nauli, ila nikalipia siti ya watu wawili.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa niko peke yangu mimi na yeye.
Okay.
Ila hiyo siti nikalipia watu wawili. Nikapanda kwenye basi.
Mm.
Panda kwenye basi nikakaa mimi, hii siti nyingine ikabaki wazi. Hapa kukaliwa, yani hamna mtu aliyeweza kukaa hapo kwenye siti.
Okay.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amekaa pale.
Ah, sawa.
Lakini sasa watu wakawa wanashangaa, wanasema huyo mdada amelipia siti mbili afu amekaa peke yake.
Mm.
Afu hata haonekani mtu. Basi wakapotezea wakaacha hivyo.
Mm.
Tukaenda huko Mwanza, nikaenda nikanunua nguo. Niliponunua hizo nguo nikaja nikarudi wapi? Nyumbani.
Kote ulikuwa naye?
Huko popote niko naye.
Mm. Mm.
Niliponunua sasa nikarudi wapi? Nyumbani. Niliporudi nyumbani akaniambia hizi nguo sasa unavaa, lakini hizi nguo utavaa hata mwezi mmoja, baadaye unazigawa tu.
Mm. Mm.
Unazigawa tu kwa watu.
Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Nikavaa kweli mwezi mmoja, baadaye nikafanyaje? Nikazigawa.
Yeye ndio alikwambia usigawe.
Yeye mwenyewe alikuwa ananiambia hivyo.
Kwa nini? Ulimuuliza kwa nini?
Sijui sasa ni kwa nini. Maana kuna muda mwingine kwa nikinunua nguo hata mpya, hata niwe nimenunua 20,000 30,000, ninaichoma moto.
Mm. Mm.
Mdao nimeinunua dukani nikaivaa, nikiona tu haijanipendeza naichoma moto, bado mpya kabisa.
Mm. Okay. Okay.
Nikafanya kama alivyokuwa anataka yeye.
Mhm.
Akaniambiaje sasa leo mimi nataka nifanye nini?
Mm.
Nikupe nguvu.
Mm.
Nikujaze nguvu ili na wewe angalau uwe unajipambania, yani kwa muda mwingine unakuwa unajisaidia kwa kutumia hizo nguvu.
Mm. Mm. Mhm.
Ikafika usiku akaniambia sasa fumba macho.
Mm.
Kuna nguvu nataka nifanyeje? Nikujaze.
Yeah.
Nikawa nimefumba macho kweli kuna kiti kikawa kimetokea. Hicho kiti kilikuwa kinawaka moto.
Mm. Kinawaka moto.
Hicho kiti kinawaka moto.
Okay.
Lakini sasa ukitaka kukaa kwenye hicho kiti hauwezi ukakaa ukiwa umevaa nguo.
Mm.
Nataka ukae hivyo hivyo bila nguo.
Nguo bila nguo hata moja.
Unakaa hivyo hicho kiti.
Oh, okay.
Nikakaa kwenye hicho kiti kweli, nikanyosha mikono yangu, akaanza sasa akawa anaongea sasa madua yake sasa, anaomba, anaomba.
Mm. Mm.
Yaani zile nguvu sasa zikawa zinakuja, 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 zinajaa kwenye mwili wangu, zinajaa, zinajaa.
Mm.
Yaani mpaka nikawa na nguvu nyingi kabisa, nguvu. Zile nguvu za ajabu.
Mm.
Nikawa nazo. Baadaye sasa akasema kuanzia sasa hivi sasa wewe una nguvu na una uwezo.
Mm.
Chochote kile unaweza kufanya.
Mhm.
Kwa iwe kwa uzuri, iwe kwa ubaya, unaweza kuzitumia hizi nguvu.
Okay, sawa.
Nikasema sawa.
Mm.
Baadaye wale nikawa nakaa hivyo hivyo. Lakini sasa ni baadaye sasa yani ile hali ikawa inazidi.
Yeah.
Sasa zile nguvu zikawa zinanisumbua kwenye mwili, yani zinanisumbua.
Zinakusumbuaje?
Yaani kuna muda sasa nikawa nakuwa na hasira sana.
Mm.
Yaani hasira mno. Yaani kuna muda mwingine unakuwa na hasira mpaka ulie zile hasira ziishe.
Mm. Okay.
Au mpaka uingie ndani ukachane hata kitu chochote kile, ili mradi tu zile hasira zifanyeje?
Ziishe.
Ziishe.
Okay.
Ikawa hivyo hivyo sasa, nikasema sasa hii hali itaenda mpaka lini?
Mm.
Nikaendelea hivyo hivyo kukaa. Kuna siku moja sasa nikasema ngoja niende nikatembee huku mitaa ya huko mbele. Ilikuwa kama giza giza hivi usiku.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kulikuwa kuna lipoli kubwa sana, poli. Yaani ile poli walikuwa wanaambiwa yani mwisho saa 12 kupita.
Okay. Watu. Kwa nini?
Mwisho. Kwa sababu kulikuwa kuna vibaka, wezi, alafu na watu walikuwa wanauliwa.
Sawa sawa.
Mimi nikaenda, lakini wakati wa kurudi sasa ilikuwa kama saa 2.
Mm. Mm.
Nikasema sasa hapa napitaje?
Mm.
Ila nikasema ngoja nipite tu. Mimi naenda tu hivyo.
Mm. Mm.
Nikapita kweli. Lakini kipindi naingia kwenye lile lipoli, yani mauzauza sasa yakaanza, mandege mengi yakawa yananifuata mimi.
Mm.
Mandege ya ajabu ajabu tu.
Mhm.
Yakawa yananifuata, lakini mimi nikaanza kupambana nayo kwa kutumia hizi nguvu ambazo nilikuwa nazo.
Okay.
Nikawa nayapiga hivyo hivyo, yanaenda yanakimbia, yanaenda hivyo hivyo, nayapiga hivyo hivyo, nikaenda.
Mm.
Lakini mbele sasa nilipopita hivi kwa nyuma yake kukatokea kuna vijana kama 10.
Mm. Vijana.
Vijana watu wanadamu kama 10.
Wanadamu wa kawaida. Okay. Aha.
Ila wenyewe sasa wana mapanga.
Mm.
Nikasema sasa humu watu wao wanakataza kupita usiku. Alafu mimi nimepita peke yangu, inakuwaje hapa? Sijui nitafikaje.
Mm.
Wakawa wanaambizana, huyo mdada huko mbele tumkimbize, tumkamate, yani tumkamate tumpige.
Mm.
Nikasema hapa ngoja nitumie hizi nguvu.
Okay.
Nikaomba, nikanyosha mikono yangu.
Mm.
Niliponyosha ile mikono kweli nguvu zile zikaja. Nikasema kuanzia sasa hivi hawa watu hawa ninawapiga upofu, wasinione kabisa, wapite hapa waende.
Mm. Mm.
Kweli hawa watu wakaja wanakimbia, tunamkamata huyo mdada tumshike, anapita usiku wote. Wakaja kule wakapita, yani mbele hapo hapa nipo napita. Na wenyewe wakanipita, wananitafuta, hawanioni.
Okay.
Huyu mdada akakimbilia wapi? Kaenda wapi? Yani wanapita na mimi niko hapa.
Mm. Okay.
Wanapita hawa wanakimbia wanakimbia, sijui kakimbilia wapi, sijui kaenda wapi.
Mm.
Mimi nikaendelea na safari zangu.
Mhm.
Kuendelea na safari zangu sasa hii hali ikawa inazidi. Yani sasa hii mikono ikaanza kubanduka magamba ya nyoka.
Inabanduka yenyewe.
Ikawa inabanduka tu yenyewe inatoka, inajibandua.
Mhm. Kwa nini?
Sifahamu sasa zile nguvu labda zilikuwa sasa zimekuwa zinanisumbua haijulikani. Zikawa ni mikono inabanduka, magamba ya nyoka kabisa yanabanduka yanatoka.
Mhm.
Ikafikia sasa hatua hata nikitazama kiti hivi, nikikiangalia kiti tu, nikikitazama kinaanza kucheza chenyewe.
Mm. Mm. Ah.
Kinacheza tu.
Mm.
Kwa zile nguvu.
Okay.
Hata mtu ameegesha baiskeli hapo pembeni, nikiitazama hivi inaanza kucheza yenyewe tu, inatikisika mpaka inaanguka chini.
Mm. Okay.
Ikafikia hatua sasa humu kwenye miguu humu kukaa kuna vitu vinazunguka.
Yeah.
Yaani kama kuna nyoka wanalizunguka humu kwenye miguu humu kwa ndani, yani wanakuwa wanazunguka kabisa, unasikia wanazunguka.
Kwa ndani kwa nje? Mm. Yeah.
Sasa ikafikia hatua nikawa nawachukia hawa samaki hawa kambale.
Mm.
Kuna siku moja kuna mama mmoja akanunua samaki huyo kambale akawa amemtupa hapo chini. Sasa jinsi alivyocheza cheza huyo kambale na miguuni humo hivyo hivyo.
Yeah, okay.
Panacheza, yani panafanya hivyo, yani jinsi kambale anavyofanya hivi na miguuni hivyo.
Yeah.
Nikasema sasa hii hali gani sasa hii? Bwana inazidi kuwa hali kuwa mbaya.
Mm. Mm.
Lakini nikaendelea tu hivyo hivyo kuizoea hiyo hali, lakini zile nguvu sasa zikawa zinanisumbua, yani kuna muda sasa nikawa nashindwa hata kujizuia.
Mm. Mm. Mm.
Mtu akikukera kidogo tu, yani unakuwa una hasira, unatamani yani umfuate ukamkamate, yani hata umuue kabisa. Yani kuua kwangu ikawa ninaona yani kama kitu kidogo sana.
Okay.
Mtu akikusema hata kama yuko mbali, ila wewe unamsikia.
Mm.
Hata awe amekaa wapi mbali kabisa, yani akikusema tu wewe tayari unamuona, anakusema, anakuteta huko, yani akija tu unamwambia wewe ulikuwa unanisema hivi na hivi.
Okay. Mm. Mm.
Akwambia mimi nikusema saa ngapi? Umenionea wapi? Tulipokuwa mmekaa hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Hivyo hivyo ikawa inaenda, ikafikia hatua mtu akiwa amekaa nikimtazama hivi ninajua anataka kufanya nini.
Mm.
Na yani mawazo yake najua anataka kufanya hiki.
Mawazo yake yote. Mm.
Mpaka nikawa natamani sasa hata kwenda kuishi porini. Maana kuishi na wanadamu sasa nikawa ninaona kero. Kwa sababu nikimtazama mtu najua anachokiwaza, naona huyu anawaza kufanya hiki, anawaza hivi.
Okay.
Nikaona bora nikakae hata na ndege au wanyama kabisa porini.
Mm. Mm.
Kuna siku moja sasa kuna mdada mmoja akaniambia hivi, kuna mtu huwa anamsumbua sana, anamwendeaga kwa waganga, anamloga,
Mm. Okay. Ni rafiki yako? Okay.
anamfanyia mambo mabaya mabaya.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia hivi, kuna kitu mimi nataka nikusaidie, nitakusaidia.
Mm.
Akaniambia sawa, ukinisaidia.
Mm.
Mimi nikaenda zangu ndani nikakaa, nikakunja mikono yangu, nikanyosha miguu.
Mm. Mikono ulikuwa unaikunjaje na miguu unaikunjaje?
Mikono, miguu, nikaikunja miguu, alafu nikanyosha hii mikono hii.
Mm.
Alafu sasa nikafumba macho, nikaanza sasa kuomba.
Mm.
Sasa nikawa ninaita zile nguvu, alafu naomba ile dua sasa. Nikawa naomba naomba naomba. Sasa yule mtu kuna jina lake ambalo alinipa, akaniambia anaitwa mtu, hilo jina anaitwa fulani.
Mm.
Nikawa ninaomba sasa, namtumia zile nguvu sasa huyo mtu ili zikamzuru.
Yeah.
Yaani huko aliko, yeye alikuwa yuko mbali kabisa Dar es Salaam huko.
Okay. Aha.
Mimi niko Shinyanga huko.
Yeah.
Nikawa nayatoa sasa yale makombora ya moto kabisa yanatoka. Makombora ya moto hayo yanaenda.
Mm.
Ninayatuma hivyo hivyo yanaenda, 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 yani naongea yanaenda tu, yanatoka, yanaenda, yanaenda. Yanamfuata huko huko alipo, huko huko alipo, yanamfuata, yanamfuata mpaka yakafika alipo.
Mm. Mm. Mm.
Yakaenda yakampiga, yani sasa akawa amepata ajali mbaya sana.
Okay.
Akapata ajali huyo mtu.
Mm.
Huyo mdada akawa amesikia sasa kwamba hivi kuna mtu amepata ajali hivi na hivi, ndio nikamwambia wewe ulivyoniambia nifanye nimefanya. Akasema ni sawa.
Mm.
Sasa nikaona kumbe hizi nguvu sasa hata kwa binadamu nina uwezo wa kufanya, nikifanya hivi zinafanya, nikiamua kutenda hiki kinatokea.
Mm. Kinatokea. Mm.
Ikafikia tu hata ukimtazama mtu hivi, ukimkata jicho moja tu hawezi, yani anaogopa kabisa, hakutazami tena.
Okay.
Macho haya yakawa yanabadilika sasa, yanakuwa mekundu.
Mm.
Yaani kuna muda sasa utachukua hata kioo ukijitazama hivi mpaka unajiogopa mwenyewe.
Okay.
Unasema mbona naenda nabadilika, nakuwa sasa sio kama binadamu. Nakuwa kiumbe cha ajabu.
Mm. Mm.
Kuna siku moja sasa Shivango akaniambia nataka tuende sehemu fulani tukapambane.
Yeah.
Yaani kuna maadui fulani nataka tukapambane.
Yeah.
Nikasema sawa.
Mm.
Ilikuwa kama usiku, tukaenda.
Mm.
Tukafika kuna mlima hivi mrefu.
Yeah.
Tukafika huko juu. Akaniambia sasa unaona wote maadui nataka tupambane, uwapige wote uwamalize.
Mm.
Sawa, kweli nikaanza kupambana nao maadui.
Maadui walikuwa ni nini?
Yaani sijui ni wachawi, sijui nini, hata haijulikani. Yaani pale nilikuwa ninaona ni watu, yani ambao kama ni wachawi, yani walikuwa wengi sana, wengi.
Picha ambayo ulikuwa unaiona pale ni kiumbe gani au ni nini? Okay. Mm.
Nikawa napambana nao sasa kwa kutumia hizi nguvu hivi, nikinyosha hivi mikono hivi, napiga hivi, inatokea yani moto unaenda.
Yeah. Mm.
Napuliza hivi, yani natoa moto kwenye mdomo, unatoka moto kabisa, napuliza unaenda.
Mm.
Hivyo hivyo yani wote mpaka nikawa nimewamaliza, nikawaangamiza.
Mm.
Akaniambia sasa wewe sasa hivi umeshakuwa na nguvu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka, unaweza ukafanya.
Mm. Yeah.
Kwa yani kulingana na hizo nguvu na jinsi unavyotumia, unaweza ukazitumia hivyo hivyo.
Yeah.
Nikamwambia sawa, hakuna shida.
Mm.
Nikaendelea hivyo hivyo kutumia hizo nguvu zake.
Mm.
Hivyo hivyo maisha yanaenda, lakini sasa ikafikia hatua mpaka nikachoka, nikasema sasa hii hali mbona inazidi kuwa mbaya, inazidi. Yani nikijiangalia mpaka huku pote, yani haya magamba ya nyoka sasa yanazidi kuwa yanaendelea kwenye miguu huku sasa, mpaka nikawa navaa manguo marefu kuficha yale magamba yasiwe yanaonekana.
Mm. Okay. Yeah. Magamba yasionekane.
Sasa huku na kwenyewe nilikuwa kunatokea ni mamichirizi ya ajabu ajabu tu.
Okay.
Sasa nikasema nakuelekea sasa, nitakuwa sio binadamu tena, nitakuwa kama si yani jini, sio jini, sijui nitakuwaje, sielewi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Nikawa naambia watu, wananiambia sasa wewe ulivyo hivyo sasa utakuwa yani utakuwa ni mtu au utakuwa ni kitu gani au utakuwa kiumbe tena? Natakiwa uende hata kanisani labda ukafanyiwe maombi au ukaombewe hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Lakini yeye Shivango akaniambia haina haja, kwa sababu mimi nimeamua kukupa hizo nguvu zikusaidie.
Mm.
Ikafikia tu hata wachawi sasa labda wamekuja kukujaribu usiku.
Yeah.
Unawasikia kabisa kwa juu ya bati.
Mm.
Unaamka, unainuka, unatoka nje. Unaanza kuwapiga, yani unapigana nao sasa live kwa kutumia hizo nguvu.
Mm. Yeah. Okay.
Unaanza kupambana nao, unapigana nao hivyo hivyo, mwisho wa siku wanakimbia, wanaondoka, wanaenda.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo maisha yakaenda, yakaenda hivyo hivyo. Hizo hizo nguvu nikawa nazitumia, lakini mwisho wa siku zikawa zinanisumbua, yani ile hasira sasa ikawa inazidi kuwa kubwa.
Yeah.
Yani ikawa inazidi kuwa kubwa, mtu akinikosea kidogo tu, yani akinikera, yani natamani yani nimkamate, au nimekaa hapa na rafiki zangu nikiona yani wananikera nakimbia ndani.
Mm.
Yani nakimbia ili mradi tu wasione jinsi ninavyobadilika yani usoni.
Yeah, okay.
Nakimbia naenda ndani najificha, yani naenda nalia huko, nalia we mpaka zile hasira zinaisha, au nachukua kitu na kichana, yani nachana chana, navunja vitu humo ndani, ninaharibu kila kitu.
Mm. Mm.
Zile hasira zikiisha ndo nitatoka nje sasa, narudi.
Yeah.
Nakuwa niko vizuri. Lakini sasa nikaendelea hivyo hivyo, nikaona haya yatakuwa ni mateso.
Mm.
Huyu mganga amenipa jini wa kunilinda, lakini sasa tena huyu naye ananisumbua, alafu sasa mimi amenioa tena, nimekuwa mke wake, bado tena ananiongezea manguvu mengine tena hayaeleweki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye naye Shivango kana anitumia, ananipeleka saa zingine kwenda kusababisha ajali, anakuchukua.
Mm. Tuelezee ajali zote ulizozifanya na Shivango.
Anakuambia kwamba hivi twende sehemu tunataka ukafanye ajali hii na hii, tunaenda.
Mm.
Ukifika pale hivi kweli ukinyosha mkono gari linaanguka pale. Wenyewe kama ni damu wanaenda wanachukua, basi wanatumia.
Ajali zote unazikumbuka?
Kuna ajali ambayo nilifanya na Shivango zilikuwa kama ajali kama 4.
Tuelezee moja baada ya nyingine. Ilikuwa wapi?
Ile ya kwanza nyingine nilifanyaga ilikuwa huko huko Tanzania huko huko.
Ilikuwaje? Tanzania. Sehemu mkoa gani?
Nilikuwa mkoa kama wa Morogoro huko, ile ya kwanza hiyo.
Morogoro. Mhm.
Ila ya pili nikafanya nilikuwa kama mkoa wa Arusha.
Arusha.
Nikawa nimeenda huko. Ile ya tatu sasa nikawa nimekuja huku Mwanza. Ile ya nne nikawa nimetoka nje kabisa nje.
Mm.
Kama Uganda huko nje ya nchi.
Mm. Mm. Ya Arusha yenyewe uliifanyia maeneo gani?
Arusha yenyewe nilipelekwa kuna sehemu moja hivi, sasa sifahamu ni sehemu gani, lakini kulikuwa kuna mlima, upo mlima hivi, mlima sio mrefu sana, ila ni mlima tu wa kawaida.
Mm. Mm.
Nilipelekwa nikaambiwa hapa ni Arusha, kwa hiyo unataka ufanye ajali hii na hii, tunataka hiki.
Mm.
Na kweli nikafanya hiyo kazi.
Ulifanyaje?
Mi kazi yangu ilikuwa wananitumia tu yani kwenda kusimama tu na kunyosha, nikinyosha tu hivi mkono basi ile gari inaanguka, ikianguka basi wenyewe wanaenda tu wanachukua damu.
Mm.
Basi wanakunywa zile, wanachukua damu wanakunywa.
Okay. Mm. Yeah.
Ndio kazi zao hizo zilikuwa hivyo. Wakawa wananitumikisha sasa kwa hivyo.
Mm.
Maisha yakaenda hivyo hivyo, na mimi nikawa namsikiliza tu yeye anavyotaka nifanye nafanya.
Mm.
Kwa sababu nikawa sina jinsi, hata nikikataa ni sawa na bure, kwa sababu yeye ndo anani, yani akili zangu ufahamu wangu, yani amenikamata sasa.
Ana control kila kitu. Mm. Mm. Mm.
Hakuna anachokikataa, hakuna anachofanya nini, ni hivyo hivyo.
Yeah.
Nikamwambia sasa si bora hata nianze hata kufanya biashara, kwa sababu maisha yenyewe kwanza naona ni magumu, bora hata nikawa nafanya kazi sasa.
Mm. Mm.
Akaniambia kazi ufanye ya nini?
Mm.
Mimi ndo mume wako, mimi niko hapa, chochote unachotaka unasujudu kwenye hiyo chupa hapo naabudu.
Mm.
Kisha abudu tu, mimi nitakuletea kila kitu.
Mm.
Kweli na mimi nikaendelea tu kuiabudu hiyo chupa sasa, kuisujudia.
Mm.
Yaani ikifika mwezi wa nne unalisha hiyo damu, ikifika wa kwanza, wa pili, wa tatu unalisha unga, hivyo hivyo unakilisha, unaenda unatamka maneno yale unayotaka wewe yawe.
Mm. Mm.
Inatimia, inakuwa hivyo. Lakini sasa pesa zikawa hazionekani sasa.
Okay.
Ukipata pesa yani hazijulikani zimepitia wapi, yani zinaisha tu.
Mm. Mm.
Chakula ndani yani unakuta una junia hata tatu za mpunga, ukikoboa labda debe huko wewe na mtoto au uko peke yako, lakini zinaisha tu.
Mm.
Zinaisha. Sasa unajiuliza sasa haya maisha ni maisha gani sasa?
Mm.
Yaani ninafanya kazi saa zingine yani najikuta nikipata pesa hazijulikani zinakoenda.
Mm.
Yaani niko tu nahangaika kama vile natumikishwa yani.
Mm. Mm.
Nikasema sasa haya maisha siyawezi haya. Bora kama kwenda kurudi tu kumrudia Mungu, kama bora nikarudi kwa Mungu nikatubu kabisa, nikaachana na haya mambo, nikaachana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Shivango akaniambia sasa kwamba hivi basi kama ni hivyo sasa unisamee, kama nimekukera mke wangu nisamee, ili yaishe hizo nguvu.
Mm.
Sasa inatakiwa unazicontrol. Kuna muda mwingine kama unazicontrol mwenyewe unazizuia.
Mm.
Akanipa yani akaniambia ukitaka kuzizuia zile nguvu unatamka maneno haya na haya.
Mm. Mm.
Ukitaka zile nguvu yani zifanyike unatamka haya.
Mm.
Na kwa hiyo sasa nikawa najaribu kuzizuia. Kuna muda mwingine yani hasira zinataka kuja, zile nguvu zinataka yani kama vile hii mikono inataka kuchomoka, haya makucha yani yarefuke, yani yachomoke sasa yatoke.
Yatoke, yarefuke. Mm.
Alafu haya meno yani yachomoze yawe marefu. Yani unajikuta sasa unasema yale maneno sasa yale. Unakuta hiyo hali inafanyaje? Inaacha.
Ulikuwa unasema maneno gani?
Kuna maneno fulani hivi alinifundisha ya kutamka, unatamka, sijui ni maneno ya lugha gani hayo.
Ya Kiarabu au ya kawaida? Ukumbuke hata kidogo.
Maneno hayo unaweza kuyatamka, lakini sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. Yeye aliniambia tu ukiyatamka unaweza kusema.
Wewe unayakumbuka sasa hivi kuyatamka?
Yeye aliniambia kwamba ukitaka yani hiyo hasira uizuie, unasema kwamba hivi valasi valasi, vilahani vilahani, intolali hii intolali hii, hivyo hivyo unaizuia.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Lakini ukisema ukitaka kwamba hivi yani zile nguvu zichomoke kabisa, zichomoke ziwe nyingi zaidi, unasema antalaziha antalaziha, indalami indalami, vikila hii vikila hii, hivyo hivyo hizo nguvu zinafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Zinaongezeka hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikawa natamka hayo maneno, natamka hivyo hivyo, nikitaka kwamba hivi nijizuie, natamka, ninajizuia hiyo hali.
Mm. Mm. Mm.
Ikaenda hivyo hivyo sasa nikazoea, nikaona kumbe sasa hivi ninaweza kuicontrol hii hali, ninaweza nikaizuia.
Kucontrol, yeah. Mm.
Kwa hiyo nikaona mimi nikawa najiona saa zingine sasa najiona yani nina nguvu sana, kwa sababu nilikuwa na uwezo, mtu akinikera tu ninaweza nikaingia tu huko chumbani nikafanya yangu huko aliko, yani anaanza kupata mambo ya ajabu ajabu tu.
Yeah. Mm. Mm.
Kama ni mambo mazuri yanakuwa yani hayaendi vizuri, yanakuwa yanaenda vibaya vibaya tu hivyo.
Yeah.
Kwa sababu mimi huko yani amenikera, naamua kufanyia mambo mabaya.
Yeah.
Lakini nikakaa baadaye nikafikiria hii hali nitakaaga nayo mpaka lini? Nitawafanyia watu kama hawa mpaka lini?
Ushawahi kuwa matukio binafsi tofauti na kutumwa na nani Shivango? Yaani kuna ile mtu amekukera unamdai nini?
Mtu
Kuna ile ushakuwaua kadhaa hapo.
nilishawahi kuua mtu mmoja, lakini
Tuelezee tukio lake. Ilikuwaje?
huyo mtu na yeye alinikeraga.
Alikukera nini? Target mpaka unamfuata nini?
Huyo mtu yeye alinikera. Kuna siku moja akanishonea nguo, sawa.
Alikuwa fundi.
Alikuwa fundi.
Fundi cherehani. Wa kike wa kiume?
Aliponishonea wa kike.
Okay.
Aliponishonea hiyo akaniambia nguo yako imeisha, njoo chukue.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaichukua, nikaja kweli nikaijaribisha.
Mm.
Nikaona sawa, wengine wakaniambia imekupendeza, imekaa vizuri, lakini mimi sijaipenda.
Okay.
Nikasema hii nguo sijaipenda. Nikachukua mkasi nikaikata.
Mm. Mhm.
Nilipoikata ile nguo sasa wale wengine wakaenda wakamwambia.
Mm.
Ambia yule mdada umemshonea nguo, yani kaivaa tu vizuri ikampendeza, eti ameikata, amechukua mkasi kaikata kata kaichoma moto.
Mm.
Ha!
Mhm.
Yule mdada akakasirika, akasema mdada ana akili huyu, akaanza kufoka na mapepo na majini. Sijui akili zake zikoje. Sasa mimi nikawa yani kulingana na zile hasira sasa, yani nikaona mtu akiwa ananisema sema ovyo ovyo, yani nikapataga hasira sana.
Yeah. Mm. Mm.
Nikasema haina shida, nikaenda ndani, nikaingia ndani, nikafanya mambo yangu, nikafanya, sikumwambia mtu.
Mm. Mm.
Nikafanya tu kimya kimya.
Unafanyaje hayo mambo?
Yaani nikawa namuita tu jina lake, wewe fulani, kuanzia sasa hivi yani.
Hapo ulikuwa umeenda nini na nini?
Ni woga mimi situmiagi kitu chochote.
Mm.
Ni zaidi ya mikono yangu tuna kusema hizo dua basi.
Okay.
Ni woga nikikaa ninakaa hivi nakunja mikono, nanyosha miguu, nanyosha mikono kama hivi, nafumba macho.
Mm. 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 Mm.
Nikishafumba tu macho hivi, yani hii mikono inaanza tu kufanya hivi. Ikiwa inafanya hivi sasa nguvu zinazidi zinaongezeka sasa mwili mzima, yani inakuwa iko tu inafanya hivi.
Mm.
Yaani nguvu zinaongezeka zinakuwa nyingi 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 nyingi. Sasa zikiwa nyingi sasa unaanza kutamka unataka nifanye, yani kile unachokitaka sasa ndio unaanza kuzitumia sasa.
Mm. Mm. Mm.
Nataka fulani awe hivi na hivi, unamtumia, namtumia hili kombola, yani natuma kabisa. Na nikifanya hivi kweli linatoka.
Mm. Moto.
Moto kabisa unaenda hivi, unaenda unamfuata.
Mm.
Hivyo hivyo unamfuata kweli hivyo hivyo aliko.
Mm.
Mpaka unamkuta.
Mm.
Kweli hiyo mdada akajaga akapata ajali akafa.
Hapo kwenye ulikuwa unamtamkia maneno gani?
Akafariki.
Unataka afya au unataka nini?
Nilikuwa nataka afe.
Ulikuwa unataka afya.
Nilikuwa nasema yani kuanzia sasa hivi huyu mdada yani nataka afe, afe, aangamie kabisa, asionekane katika dunia hii, atoke.
Mm.
Na kuanzia sasa hivi ninatuma huu moto ukamteketeza ukamwangamize, natuma makombora haya. Na kweli alimfuata akamuua akamwangamiza. Kweli akapata ajali akawa amekufa.
Akawa.
Akawa amekufa. Sasa nikasema kwa hali hii sasa kama nina uwezo wa kumtumia mtu na kitu kikatendeka, sasa kuna haja gani sasa kuendelea kuishi karibu na wanadamu? Sasa kwa nitajikuta sasa yani ninamaliza watu wengi sana.
Haya, hapo kuna wakati unafanya hizo process unazifanya, unaweka mikono hivi unatingishika, kuna madua unasema unayasoma. Ni madua gani? Kuna chochote ambacho unakikumbuka hata kuitamka labda hivi hivi kama ambavyo ulikuwa umetutajia hapo, kuna kupunguza nguvu labda maneno fulani bla bla.
Kwenye hizo dua yani nilikuwa nasema tu kuna maneno fulani na yenyewe unaongea. Kwa mfano kama unataka yani hiyo moto unaanza kusema viliha, yani unaimba kama kuna kinyimbo fulani hivi unaimba kwamba viliha viliha itazalamihi kelemo itile hama hikili kuvizetelehi mashagerehi itazama hele hitokolahe vikele niha vikele niha itezela maikeselehi.
Mm.
Yani jinsi ninavyoimba sasa yule moto ndo unazidi kufanyaje kwenda huko huko uliko, yani unamtaja na jina sasa huyo mtu.
Kupamba. Eh. Mm.
Unazidi kuimba, unaimba, unaimba, yani nguvu zinazidi kwenda, zinaenda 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 mpaka yani ule moto sasa unamfikia huko huko.
Mm. Yeah.
Unaenda sasa unamwangamiza, na ukishamwangamiza tu basi yani unarudia sasa ile hali yako ya kawaida, unakuwa kama kawaida tu.
Mm. Okay, sawa. Mm.
Hivyo hivyo. Maisha yakaenda sasa, nikawa naona tu sasa nikaona hii hali imezidi.
Yeah.
Mwisho wa siku sasa nitaishije? Yani watu wote sasa nikawa nawachukia.
Mm.
Maana kila mtu nikimtazama, yani naona ukimtazama anamuona anawaza hiki, huyu naye anawaza hiki, na mtu akinisema tu vibaya hata kama yuko Mwanza, yuko wapi, mimi niko Shinyanga, yuko Mwanza, lakini akinisema tu vibaya mimi najua.
Mm. Unajua.
Ananisema hiki na hiki. Maana naona kabisa picha yote hii hapa.
Mm. Mm.
Amekaa hivi ananisema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa nikawa nasema bora tu niende labda polini kabisa nikaishi peke yangu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kuliko kuishi na wanadamu. Maana nikikaa na wanadamu sasa nitawamaliza wote.
Okay.
Haya sio nini, haya sio maisha. Maisha sasa yakaenda hivyo hivyo, yakaenda. Mwisho wa siku nikachoka kabisa, nikasema sasa bora nimrudie Mungu. Nikawa nampigia na mdogo wangu, namwambia, namsimulia. Ananiambia mbona huku kuna makanisa mengi tu wanaombewaga, wanapona watu wenye shida tofauti tofauti.
Ulimpigia mdogo wako. Haya, kabla hujampigia mdogo wako, turudi kwenye matukio ya Sharifu ambao hukuwahi kutusimulia wakati uko na Sharifu.
Simu.
Matukio kama ni ajali, mauaji, nini, tuelezee na yenyewe pia ambao hukutuambia.
Kipindi niwa na Sharifu na yeye naye alikuwa ananipeleka sehemu nyingi tu tofauti tofauti.